Hata ni mchana, sina habari yoyote. Nikaambiwa kwamba unajua mwanao amekufa. Mwanangu nani amekufa tena? Nikaambiwa Selemani. Selemani ni mwanangu, nimemzaa mimi mwenyewe, naona bwana, lakini yeye ana kwake anaishi na mimi naishi hapa hapa, ndio kwao Selemani, pa mimi baba yake, lakini yeye mwenyewe anajitegemea. Shughuli zake za kuimba imba mimi nazifahamu. Siku nyingi kaanza kuimbaimba, baada ya kumaliza mambo ya shule tu akawa mwenyewe anaimbaimba. Mimi sikumwingilia, lakini nilipopata ripoti ya kifo nimeshituka, lakini sina la kufanya. Sasa hivi ndio nimeita ndugu wote hapa, nimewapa ripoti, wanashajua kwamba Selemani amefariki, lakini hakuumwa, sikujua ugonjwa wake wala haoma wala kufanywa lolote. Nimewauliza mimi, kafa alikuwa anaumwa? Anasema alikuwa haumwi, ametoka kwenye shughuli zake huko anazozifanya usiku, kaja kapumzika, kalala, hakuamka. Sasa mimi kila nilivyoambia.